So unaambia wale vijana wa Kisii ama vijana wa Nairobi?
Ninawaambia Wakisii, hata Nairobi hapa wako wengi.
Yeah, Okay, kwa kina ONYONKA. Sasa unaambia wale wa kina ONYONKA waamke ama unaambia hawa na wa Kisii ama hawa wa Nairobi?
Wakina ONYONKA huko waamke, hata wale wako na kura ya huko hapa, tunataka hiyo siku taki kuwaona hapa, ni kwenda kupiga nini na tunapigia kura nani? ONYONKA. So kwa hivyo mimi ukipeleka kwa Simba Arati kura yako ni kama kuchukua sabuni kuiweka kwa maji ama kuchukua chumvi kuimwagia konokono ukingojea ikue hai. Hiyo inakuanga imeyeyuka. Sasa kura yako itayeyuka. Weka kwa ONYONKA.
Okay. Oh, okay, Mr. Nani, yeah. Okay, ningependa pia kukuuliza swali ya mwisho tu kuhusu President William Ruto.
Yeah. Yeah.
Okay, umekuwa ukisema wewe umekuwa die hard wa William Ruto, si ndio? Unampenda sana.
Yeah.
So mimi ningependa kukuuliza kwamba juzi hivi ama jana ametoa ama ameweza kusema ya kwamba kijana yeyote ambaye ataenda barabarani kuandamana anafaa kupigwa risasi kwa mguu, apelekwe kotini. Wewe kama mwanasiasa, mtu umekomaa kwenye siasa, ni vipi hilo swala liko sawa ama ana nia ya kuua vijana wa Kenya?
Sasa unajua ni nini? Wanasemanga mtoto hatoangi siri ya nyumba yao. Sasa mimi hapo hapo siwezi ongea, siwezi bishana na mheshimiwa rais. Yeye pia ako na sababu yake, lakini unajua yenyewe kusema kweli, unajua Wakenya ni wachapakazi na wana bidii sana. Unajua ndugu yangu, mimi nichukue mafuta petroli niende nikachome supermarket ni mbaya sana. Ukiangalia huyu mtu mahali ametoka.
Okay, unajua kidogo kidogo nikwambie kitu. Juzi kuna siku tumeona siku ya maandamano pale Tao, eh? Kuna how do you call goons, eh? Yeah, kuna goons walinunuliwa na serikali. Nilisikia ni Sakaja aliwanunua, wakaanza kuvamia wengine, na hao vijana ndio walikuwa ambao walikuwa wanaibia watu simu. So how do you sure hao agency ndio walienda wakachoma hiyo supermarket, si hao goons?
Wacha nikuambie kwanza, nikikurudisha nyuma, unaona Sakaja, na Sakaja ni mtu ako na hekima yake sana.
So hakununua hao goons.
So wacha nikupeleke kwa historia ya Sakaja. Mimi napenda Sakaja sana na nimeangalia siasa ya Sakaja tanzia alipoingia kwa siasa, na ukimwangalia hata siasa zake, ndio alikuwa mrengo mwingine na Raila kwa mrengo mwingine, lakini hajai tukana Raila, unasikia? Na unajua ukiona mtu mwenye atukani baba yake, kisiasa, huyo ni mtu ako na heshima yake. So unajua Kenya tunaishi Kenya ya propaganda. Unajua naweza amka asubuhi na niseme tu prr, unaona? Na hiyo kitu wacha nikuambie, unaona kitu inaitwa uongo. Kenya inanunuliwa kuliko ukweli. Unaona? So mimi.